Amepata Mukoko Tonombe ni kadi ya kizembe kabisa, professional player, mchezaji ambaye ni professional ambaye wachezaji wetu wa ndani wanahitaji kujifunza kupitia kwake yeye, lakini anaenda kufanya kitu cha ajabu, kitu cha kitoto ambacho kimeweza kuigharimu Yanga katika dakika zile za 44 kwa maana ya kipindi cha kwanza.
Kwa
Kwa hiyo kama Yanga watapoteza mchezo huu, lawama kubwa huenda zikamwelekea kwake, kwa sababu kitendo alichokifanya ni kitendo ambacho si cha kiungwana. Tunasema foul and misconduct, faulo na tabia mbaya ya mchezaji. Kwa hiyo kwa kitendo kile ameweza kuwaangusha wenzake na huenda akawatoa Yanga katika mchezo na kuwapa Simba nguvu zaidi ya kuweza kupata matokeo katika mchezo huu.
Na mpenzi mtazamaji wa Tanzanite TV Online, tumeona kwa wale ambao walikuwa hawajajiunga na sisi, kipindi cha kwanza kimemalizika mtanange ukiwa ni bila kwa bila, lakini kikosi cha timu ya Yanga kimepata pigo kwa mkabaji wao Mukoko kupata red card. Na pia kipindi cha kwanza kabla game haijaanza tulisema kwamba tutegemee kwa mawinga wale ambao ni Tuisila Kisinda na Ditram Nchimbi wataenda kwa kasi sana.
Na Ditram Nchimbi.
Tumeona pia kwa kiasi fulani wakifanya hivyo. Unaweza kusema labda hiyo tulichokitabiri kimeenda kutokea, labda wakina Zimbwe wameshaiwini hiyo kasi.
Yaani kweli tulichokizungumza ndicho ambacho kimeenda kutokea kwa maana ya Tuisila Kisinda na Ditram Nchimbi, kama tumeweza kuona wameenda kuwalazimisha Shabalala pamoja na Shomari Kapombe wasiweze kwenda kuongeza idadi ya washambuliaji kwenye lango lao.
Naam.
Walikuwa wanafanya pressing kwa haraka zaidi na kusababisha Simba kucheza chini zaidi kuliko kwenda kushambulia. Na nafikiri Yanga wamefanikiwa katika kipindi cha kwanza kwa maana ya kuwadhibiti mabeki hao wawili wa Simba wasiweze kwenda kupeleka mashambulizi. Sasa kupata kadi nyekundu kwa Mukoko Tonombe huenda akapungua kiungo mmoja wa pembeni kati ya Tuisila Kisinda ama Ditram Nchimbi, na kocha atalazimika kuingiza kiungo mshambuliaji ambaye ataenda kuchukua nafasi ya Mukoko Tonombe, kwa maana Faisal Salum lazima.